Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 9 2024. Hapa nipo kanda ya kati Dodoma, safari ambayo ilikuwa ndefu sana kutokea Dar es Salaam. Hapa niko Majengo katikati kabisa, kijiwe cha Kizimkazi. Leo hapa tutazungumzia michezo, lakini pointi ya msingi endelea kuwa nasi ufahamu wadau wa Dodoma wana nini ambacho wanakizungumzia. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza katika vijiwe pale Dar es Salaam, tukiweza kufahamu maoni ya wakazi wa Dar es Salaam wanazungumzia nini zaidi katika soka. Tunafahamu tunaelekea katika michezo ya kimataifa kiujumla, Young Africans, Simba Sports Club, kila mmoja akiwa anaenda kucheza hatua ya pili. Young Africans upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Simba Sports Club kule shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Sasa huku Young Africans akiwa na CBE, ni timu kutokea pale Ethiopia. Nini ambacho leo kwanza kwenye magazeti ambacho kimeandikwa? Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi nikusomee vile vichwa vya habari vya magazeti. Nyuma ya kamera kama kawaida yuko mwenzangu anaitwa Clinton Epimac. Hakika tumejipata, ndio habari ya town hivi sasa ambayo tunakuletea, na utafahamu safari nzima huku tumekuja kufanya nini. Lakini tukiweza kuzungumza kwanza na wadau wetu kama kawaida, hii ndio desturi yetu, mwenye asili aachi asili. Bwana, leo tarehe 12 mwezi wa 9 2024 niko na gazeti Mwana Sports karakiwa michezo na burudani, lakini pia niko na gazeti Habari Leo kurasa wa burudani na michezo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwana Sports siku ya leo katika ya michezo na burudani, kichwa habari kikubwa kutoka Young Africans kikisema kwamba Yanga kusuka kikosi kazi, Yanga kusuka kikosi kazi, yarejesha mbaya wa Simba, yarejesha mbaya wa Simba. Mbaya wa Simba ni nani? Ukurasa wa pili utakupatia habari kamili. Yanga kusuka kikosi kazi, yarejesha mbaya wa Simba. Na tunaona hapo habari picha Young Africans wakiwa wanasafiri sasa kuwafuata CBE, ni timu hii ambayo wanacheza nayo hatua ya pili ya raundi ile ya awali, zile raundi za awali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tayari kikosi cha Young Africans kimeanza safari. Lakini tunaona upande wa Simba Sports Club, Fadlu our surprise Al Ahly, Fadlu our surprise Al Ahly. Hawa ni Al Ahly wa kule Libya, wanaitwa Al Ahli Tripoli, ambapo tunaona utakuwa ni mchezo aina yake kwa Simba Sports Club akianza kufungua ungo wake ya kwanza katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wana Simba wakiwa na imani kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri zaidi na hata pia kuweza kuvunja rekodi ambayo mtani wao Young Africans aliiweka katika misimu miwili huko iliyopita kwenye mashindano haya. Tulishuhudia akicheza fainali dhidi ya USM Alger. Simba Sports Club anataka kulifanya hilo kiukubwa zaidi kwenda kuchukua kombe lenyewe. Tuone kama atafanikiwa karata yake ya kwanza akitupa pale nchini Libya. Nikiendelea kupita na vichwa vya habari kutoka hapa Dodoma, anasema kwamba Mdamu aanza maisha mapya. Mdamu aanza maisha mapya, ukurasa wa pili pia una habari kamili, hali yake kiafya kiujumla utaipata ndani ya gazeti Mwana Sports karakiu ya michezo na burudani. Kule Ulaya inasema kwamba Arteta kazi ipo Arsenal. Arteta kazi ipo Arsenal. Jobu aliona miujiza uwanjani. Jobu aliona miujiza uwanjani. Miujiza gani ambayo Dickson Job aliiona, kapteni huyo wa Young Africans kwenye labda timu ya taifa, mechi ambayo alicheza mara ya mwisho, mechi ambayo alicheza dhidi ya Guinea, tunaona alipata majeraha ya kuumizwa, lakini baadaye hali yake iliripotiwa kuwa vizuri. Kwa hiyo Job ana la kufunguka ndani ya gazeti Mwana Sports siku ya leo katika michezo na burudani. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza katika vichwa vya habari. Ratiba ligi kuu leo Alhamis, ligi bwana, Dodoma Jiji anakichapa na Namungo. Dodoma Jiji akiwa nyumbani, Dodoma Jiji dhidi ya Namungo, Dodoma Jiji akiwa nyumbani majira ya saa 1 usiku, majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Tanzanite. Tukiona uwanja wa Dodoma ukiwa wenyewe unafanyiwa marekebisho, ukiwa umezuiliwa kwanza katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Nikimalizana na gazeti Mwanasport, Gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma, burudani na michezo siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo linasema kwamba Samia anogesha ushindi Taifa Stars. Samia anogesha ushindi Taifa Stars, habari ambayo inapatikana hapo ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo tarehe 12 mwezi Septemba 2024. Simba yaifuata Al Ahli Tripoli kibabe. Simba yaifuata Al Ahli Tripoli kibabe, na wamesafiri tangu alfajiri ya jana. Bila shaka wamewasili. Ukipita katika mitandao ya kijamii utaona kile ambacho kinaendelea, kama wanafanya training ambaye mazoezi madogo madogo ya kujiandaa na mchezo husika ambao utachezwa siku ya kesho. Lakini tunaona pia Fountain Gate Tabora United Zangara. Fountain Gate Tabora United Zangara. Serikali ya kusanya milioni 900 kazi za sanaa. Serikali ya kusanya milioni 900 kazi za sanaa. Hii ni gazeti ya Habari Leo ukurasa wa nyuma, ukurasa 21 utakupatia habari kamili, na tunaona hapo ndani ya gazeti ya Habari Leo siku hii ya leo vichwa vya habari pia habari za burudani na michezo vikiwa vinatawala. Jobu ashusha pressure mashabiki Yanga. Jobu ashusha pressure mashabiki Yanga, ukurasa 23 utakupatia habari hizo kiundani zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo namaliza leo na vichwa vya habari vichache sana kutoka kwenye gazeti Mwanaspoti na gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo. Hapa niko Dodoma kama nilivyokuambia awali, safari ambayo ilikuwa ndefu sana. Tumesafiri usiku mnene na tumewasili hapa kwa ajili ya kuletea vitu vizuri. Ukiona hata kidogo macho yangu hajakaa sawa, basi nimesafiri umbali mrefu sana bila kulala, bila kuchoka, na lakini nikiwa nakuletea kitu bora zaidi. Na siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kiko vizuri, kipo under control. Karibu sana wageni wetu ambao ni Brand Hotel. Leo tuna jambo nao, lakini kikubwa zaidi utafahamu kuna nini ambacho tunakuletea kutoka Brand Hotel, akiwa kama ni mgeni mpya kabisa. Nakukumbusha tena, tuko kanda ya kati Dodoma, kilomita nyingi sana tumesafiri. Hapa niko kijiwe cha Kizimkazi, tazungumza sports, tazungumza michezo, kuweza kufahamu wadau wa soka nini ambacho wanazungumza, ikiwa tunaelekea katika michezo ya kimataifa. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli, Simba akiwa ugenini, lakini pia upande wa Young Africans yeye akiwa kule Ethiopia dhidi ya CBE, wote wakiwa wanawakilisha taifa. Na timu zilikopo timu nne katika michezo hii ya kimataifa, nikimaanisha Young Africans ligi ya mabingwa, Azam FC ambaye tayari ameshatolewa katika ligi ya mabingwa, alikuwepo Simba, yupo Simba Sports Club ambaye anaanza katika hatua yake hii ya pili, lakini pia alikuwepo Coastal Union ambaye tayari ameshatolewa nje ya mashindano haya. Kwa hiyo vilabu viwili vimebaki vinaliwakilisha taifa, upande wa Young Africans na Simba Sports Club, mmoja akiwa ligi ya mabingwa, mmoja akiwa upande wa kombe la shirikisho. Weekend hii wanapeperusha bendera ya Tanzania. Wadau wa soka nini ambacho wanakizungumzia? Ndio safari ambayo tumeifunga kuja hapa kwa ajili ya kuongea nao siku hii ya leo. Watatuambia vitu vingi sana ambavyo wao wanavyo kutokana na taswira ya timu zao katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka leo. Wamezionaje timu zao, vikosi, sajili ambazo zimefanyika pia kiujumla. Ndio vitu ambavyo tunazungumzia tuweze kufahamu wao wanazungumza nini wadau wa hapa Dodoma. Endelea kuwa nasi, pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa habari mbalimbali. Utaenda kusoma habari mbalimbali, lakini pia kutazama video fupi fupi kupitia platforms ambazo nimekutajia hapo awali. Endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu ambaye anaitwa Clinton Epimac.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.